Karibu sana mtazamaji wa Zone Media, jina langu naitwa Victor Moshi. Taarifa iliyotufikia hivi punde ni kwamba kwa mujibu wa vyombo vya habari vya nchini Yemen ni kwamba makombora ya balistiki yaliyozinduliwa na harakati za Wahouthi za Yemen zinazounga mkono Iran kuelekea Israel yameshindwa kufika kwenye lengo lake mapema Jumatano, kulingana na vyanzo vya ulinzi vya kanda. Hili ni jaribio la tatu la kushambulia ndani ya masaa 24, huku hali ya mzozo ikizidi kuongezeka kufuatia mashambulio hivi karibuni ya Israel nchini Yemen. Kombora hilo liliripotiwa kutokea katika maeneo yanayodhibitiwa na Wahouthi kaskazini mwa Yemen na kuamsha mifumo ya tahadhari mapema kusini mwa Israel, lakini halikuvunja anga la taifa hilo. Hakuna vifo wala uharibifu ulioweza kuripotiwa. Maafisa wa kijeshi wa Israel hawajathibitisha iwapo kombora hilo limezuiliwa, jambo linaloashiria kuwa linaweza kuwa limekosa kazi au kujiharibu lenyewe katikati ya ndege. Tukio hili linafuata mafuriko mawili ya awali, ikiwemo moja lililozuiwa katikati mwa Israel na jingine lililolenga uwanja wa ndege wa Ramon karibu na Eilat. Msemaji wa kijeshi wa Wahouthi Yahya Saree alidai kuwajibika kwa wimbi la mashambulio hayo, akibainisha kama sehemu ya jibu linaloendelea kuongezeka kwa operesheni za Israel katika Sanaa na Hodeida ambazo zimesababisha vifo vya watu wengi, ikiwemo viongozi wa ngazi za juu za Wahouthi. Kuongezeka kwa shughuli za makombora kunasisitiza hali tete katika kanda, huku Wahouthi wakiahidi kuendelea kulipiza kisasi kwa mshikamano na Wapalestina kutokana na mzozo unaoendelea katika Gaza yote. Mtazamaji, huu ni mfululizo wa mashambulizi ndani ya saa 24 ambapo Wahouthi wamefanya jaribio la shambulizi la tatu, ikiwa ni taarifa ambazo zimetufikia hivi punde kwamba wanazidi kuweza kuiandama Israel kufuatia mashambulizi ya Israel katika bandari ya Hodeida ambapo waliweza kuua watu pamoja na uharibifu mkubwa katika bandari hiyo. Salia na Zone Media mtazamaji, uweze kupata taarifa nyingi zaidi ambazo utazipata hapa katika chaneli yetu pendwa kabisa. Jina langu naitwa Victor Moshi.